Bullet ndo kwa nini umependelea hilo na sio yale mengine ambayo umeyataja mengi mengi hivi?
Ila hapo ni fupi kuliko yote. Unajua mimi na jina ndefu kama mkojo mwanangu.
Kwa nini kama mkojo?
Sinatanuka hivi.
Basi duka lako ndo linaitwaje?
Yeah. Ile hapa inaitwa David Collection na bosi wangu anaitwa David Ras. Yeah.
Ila bosi wako naye anaitwa David.
Yeah, David, yani ukitaka kumta tu David Collection hapa anajulikana kama Kaka David na bosi wangu mwenyewe yupo njiani, ni kama pale vile amefika.
Ah, okay. Bosi wako yuko humo?
Yuko hapa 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 ndo nyumbani kwake.
Aha.
Ya elo ya kwanza, cluster ya 5, plot ya pili ya.
Okay. E bana, mambo vipi mtazamaji wa Mamba TV? Mimi hapa ni Tagi Beranitro on Mamba TV. Benze kamera niko na mwanangu wa kweli aka Wagwado, mwanangu Jordan. Oya, kama ni mara yako kwanza kutembelea channel yetu, subscribe, like, share na comment ili uweze kupata update zetu nyingi zaidi. Na leo tuko mtaa fulani hivi, tumekuja kumtembelea brother ambaye ana duka ambalo ni maarufu sana. Tunalisikia tu lakini hatujawahi kuliona hilo duka, tunaliona tu mtandaoni. Na leo tupo live kuja kuliangalia hilo duka, mapambo yake na jinsi lilivyo, au sio mwanangu? Kaa nami, muda wako ndo mali yangu, na ukikaa nami hutoweza kujutia muda wako, au vipi mwanangu? Kachonjo, kaa kwa makini ili uweze kupata mambo yetu na kitu chetu hichi cha leo ambacho ni amazing sana bana. Ngoja mimi nisiwe mwenye maneno mengi sana, naona mtu mwenyewe yumo ndani, tuna bahati nzuri tumemkuta, au vipi mwanangu? Tunakwenda kujua majina yake yote na tujue anaitwa nani, duka lake linaitwaje na linapatikana sehemu gani. Mimi sisemi japokuwa anajua, ila mwenyewe ndo anasema linapatikana sehemu gani na lilianza tangu lini, na idea hii ya kufungua duka kubwa kama hii alipata wapi, au sio mwanangu? Odi.
Karibu mwanetu.
Aha. Nivae viatu?
Ukijisikia tu mwanetu, yani ukitaka.
Ah, ngoja nifuate utaratibu bana.
Yeah.
Okay, inakuwaje bro?
Safi safi.
Shega.
Shega.
Baridi.
Baridi.
Kama kawa kabisa.
Kama kawa.
Ah, naona unyama kama wote.
Sana mwanetu.
Ah, kama duka lako lilivyo na unyama ndivyo na wewe ulivyo mnyama pia.
Ya, unajua ukali unatoka kwenye ukali pia ya.
Au sio? Kwa majina labda watazamaji wanaweza wakapendelea sana kulijua jina lako, wewe ndio unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Bullet Mteule, kijana mdogo mwenye muonekano wa kistaa, wembe wa Dorco Suzuki Taro.
Sasa hilo jina nani atalikaliri bro?
Ya, wakari tu Bullet.
Bullet.
Ya.
Okay, Bullet ndo kwa nini umependelea hilo na sio yale mengine ambayo umeyataja mengi mengi hivi?
Ila hapo ni fupi kuliko yote. Unajua mimi na jina ndefu kama mkojo mwanangu.
Kwa nini kama mkojo?
Sinatanuka hivi.
Basi duka lako ndo linaitwaje?
Ya. Ile hapa inaitwa David Collection na bosi wangu anaitwa David Ras. Ya.
Ila bosi wako naye anaitwa David.
Ya, David, yani ukitaka kumta tu David Collection hapa anajulikana kama Kaka David na bosi wangu mwenyewe yupo njiani, ni kama pale vile amefika.
Ah, okay. Bosi wako yuko humo?
Yuko hapa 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 ndo nyumbani kwake.
Aha.
Ya elo ya kwanza, cluster ya 5, plot ya pili ya.
Okay. Na idea ya kufungua duka kubwa kama hii wewe ulipata pataje?
So mimi nimepataje? Ni bosi wangu, mimi hapa nimeajiriwa. Sema tu duka tumefungua mwaka jana mwezi wa 11 kama sijakosea, ndo tukaanza biashara hadi sasa hivi tupo.
Na bosi alikupataje mpaka kuja yani alikuamini vipi kwanza?
Yeah. Ya, boss mimi ni mshikaji wangu, afu isitoshe unajua uaminifu ni kitu muhimu sana, tumekutana kwenye mambo mengi.
Okay.
Ya, ndo kaniweka hapa. Kwa mimi ni mfanya kazi tu, nafanya kazi.
Okay.
Ya.
Na kipindi anataka kufungua ile duka hakukushirikisha kwa jambo lolote?
Ya, mimi niliitwa tu tayari ashaweka vitu ndo nikawa mfanya kazi, lakini mambo mengine kindani zaidi anafahamu bosi.
Ah, okay. Na anayeendaga kurangua huu mzigo ni nani?
Hapa mzigo tunaagiza nje ya nchi, hapa tunachukua hapa hapa da. Ya. Lakini anayefuata mzigo wenyewe ni bosi.
Ni bosi.
Ya.
Okay, bosi ndo anatoka humo anaenda wapi sasa kutu?
Ingia da. Mzigo mingine hapa tunatoa hata Dubai inafika hapa.
Okay. Na nguo gani kwa sasa hivi ambayo ina soko sana wewe kama muuzaji unaona?
Unajua sisi tunachukua vitu konki hapa ndo David Collection penyewe.
Okay.
Yaani ukiona yani nguo ambayo unaiona hapa ipo viral.
Ah. Okay.
Yaani nguo tunaiona hapa inaenda.
Okay.
Yaani hapa mleti kuna hii hapa ndo inabaki sana.
Hatuna nguo ambayo inabaki. Yaani hata ukija kesho, kesho kutwa utakuta zimepungua, kuna nyingine mpya zimekaa.
Yani everyday, kila siku nguo zinapungua.
Zinapungua kwa sababu hapa ni ukali ukali zaidi mwanetu.
Na nguo gani ambayo unapenda sana wewe kama wewe kuivaa humo kwenye duka lako?
Yaani hapa mi chochote tu sofu, yani siwezi nikavaa nguo za kike, lakini zote za kiume hapa ni kali, mimi napiga afu nawaka mwenyewe.
Naona kuna vyumba viwili, kuna kile kule afu kuna hichi. Hichi ndo vipi?
Yaani kote hapa ni kuna nguo tu, yaani hapa ni kisima cha nguo, yaani kisima cha fashion.
Okay.
Ya, ukitaka huku unaenda ni kuna nguo tu.
Sasa kuna ile sweta pale, ile sweta pale ndio inachukua shilingi ngapi ile?
Ile sweta pale lile 30,000 mwanangu, afu unaongea kama mteja. Unajua hapa Bongo kila kitu na mteja anaongea ya.
30,000.
Ya.
Kwa nini mmeweka 30,000?
Ni kulingana na bei ambayo tumechukua na sisi. Unajua sisi tunachukua kwa watu ya tuyatengeneza wenyewe. Lazima tufanye bei tupate hata cha juu juu kidogo yani.
Okay. Kuna huu mdoli hapo, huu mdoli ndio wago unasaidia nini?
Huo mdoli ni kama hivyo unavyoona unaonesha umbo la nguo.
Okay.
Ya, unaona nguo imekaaje tena inakuvutia kuonekana ilivyo hapo. So hata la kiume lile pale ya miili hapa ya kike.
Kwenye mwezi mwanangu, mimi nimependa.
Asante sana mwanetu.
Wewe unaonaje kitu?
Ah, fresh sana wanangu.
Shega.
Shega.
Okay. Basi neno gani la kuambia mashabiki zako pia na wateja ambao huenda wanaweza wakawa wanatafuta nguo nzuri lakini hawapati?
Yeah. Nawaambia hivi hapa ndo David Collection, tupo LN classe ya atano plot ya abili tuliano ano kuwa mienda yose ano.
Okay. Okay.
Yaani ukitaka kuhangaika ni wewe, lakini tu njoo LN uliza kwa kaka Devi, hapa penyewe ndo David Collection, utapata nguo yote ambayo unaitaka hapa. Yaani hapa tu pati ndege, lakini nguo hapo unapata. Hapa ndo kwenye kisima cha nguo mwanetu. Yeah.
Kuna hiyo nguo hapo unaweza ukaitoa kidogo watu waione, ufanye mambo fulani hivi.
Hii hapa.
Hiyo hapo.
Ya, hapa ngoja nikaitoe chao. Hapa tunadi vitu vya kisasa, hatutoe na mikono, si unaona mwanetu?
Mwenyewe unashuhudia miujiza.
Yeah.
Kuna kitu hii hapa, hii hapa, hii hapa unyamwezi sana mwanangu.
Yeah. Hii hapa ya. Yeah, si unaona mwanetu ya.
Au wewe unasemaje hii kitu hii?
Yeah.
Geuza hivi. Nipe kwanza mimi mwenyewe niguse, nitoe ushamba mwanangu.
Kabisa hii hapa.
Unaona hii kitu hii?
Ah.
Hii kitu hii. Unaona ilivyokaa hii kitu hii? Unyamwezi sana mwanangu. Kama we ni Mnyamwezi njoo basi kwenye David's Collection uweze kupata mambo mengi na nguo nyingi za kisasa kabisa.
Yeah. Yeah.
Chukua mzigo wako bro.
Asante sana. Yeah.
Bana, na hapa tupo David's Collection kama alivyosema, na muuzaji ni
Bullet mwenyewe.
Bullets mwenyewe, na tumefikia ukingoni wa kitu chetu.
Yeah.
Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kupata updates zetu nyingi zaidi. Na hapa nikizani cameraman sijui ungeshuti kidogo.
Wapaone ah, ndio wapaone.
Wapaone kidogo.
Waone unyama na uzungu kwa hapa.
Wapaone.
Yeah. Yeah, okay, poa.
Da, Wanyamwezi sana mwanangu. Kitu kama hichi mimi nimekimiliki hichi. Mbona baridi tu. Natamba mtaani huko.
Hapa ni uzungu mwanetu eh.
Au sio?
Yeah.
Kuna vitu vya kisasa sana aisee. Vitu vikali kabisa. Bana, nisiwe mwenye maneno mengi, acha tu mimi nikuage kama hivi. Bianze kama niko na mwanangu Jordan na namkubali sana mwanangu huyo, na ndiye anayenipa good quality wanasema, au sio mwanangu? Acha mimi nikwambie tu bye.